Asanti mtumishi wa Mungu.
Ndiye mwamba njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo. Kwake Yesu mimi mwamba ndiye mwamba kwake Yesu mimi oh, ndiye mwamba nikiitwa hukumuni nina amani, nikivikwa haki yake sina kwake Yesu mimi ndiye ni sala kwake Yesu ni
Haya, kwa sababu hakuna mwakilishi mwingine wa MCA, wacha nimkaribishe yule ambaye anataka kiti. Ama kabla tujafika hapo, kuna mwakilishi yoyote katika ofisi ya Mheshimiwa Arama? Iko? Hakuna. Haya, tuko na mheshimiwa mmoja ambaye anataka hii kiti, anaitwa Jembe Mpya. Karibu Makana.
Asante sana Master of Ceremony. Familia ya Elder John Musau, wachungaji waliopo hapa, viongozi na waombolezaji. Amjambo. Amjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Robinas Makana, incoming member of parliament Nakuru Town West, Allies Jembe Mpya. Nataka kuambia familia ya mzee Musau pole sana. Huyu mzee nimemjua tangu niingie hapa Ingopol miaka kama 10 iliyopita. Alikuwa mmoja wa wale walionikaribisha na kuniongoza. Ndio maana lazima ingeweka msimamo wangu wa kuja kuomboleza na hii familia. Kwa hivyo mzee, nakwambia pole, tuko pamoja. Na pia singeweza kuwa na nyinyi katika ile harakati mlikuwa ya kukusanya ya Jumatatu. Ndio maana nimekuja ili niweze na mimi kukabidhi mchango wangu wa 2000 shillings ili iweze kusaidia hii familia. Na mimi nauliza familia ikiongozwa na kijana David, nimekusikiza hapa vizuri ukikariri vile mzee alisimama na mama. Na mimi ningependa kukuuliza kwa huu umati wote na familia yenu yote na wachukuu, muweze kusimama na huyu mzee, msiachilie huyu mzee. Sina mengi ya kuweza kuwakilisha hapa, ili hali pia naweza kuwauliza muweze kusimama na mimi ikifika 2027 nikisimama kiti cha ubunge. Mungu aweze kuwabariki na Mungu nawatakia mema. Asante sana.
Thank you so much ndugu yetu Makana. Tuko na gavana hapa. Karibu.
Naomba wale ambao mnaenda tafadhali msiende.
Tafadhali msiende.
Dakika 5 tuweze kutoa rongoli. Kwa hivyo naomba Bwana Makana toa rongoli yako hapa.
Basi. Tunaendelea kusema pole. Gavana hana maneno mengi leo. Majina ni Joseph Rotich. Najua tunahuzunika, lakini nataka niwachekeshe kidogo. Zamani nilikuwa nafikiria Musau ni Muhindi. Mpaka wakati Muhindi alikuja hapo ndio nikajua tofauti kati ya Mkamba na Muhindi. Sina mengi. Nilisema kwa sababu hatutaki tuwe tunapiga kelele, kwa nini barabara haijakuwa hivi, kwa nini shule haijakuwa hivi. Mimi nikasema najipeleka kwa hiyo ofisi ya gavana Mimi mwenyewe nilete maendeleo katika mashinani. Mbarikiwe sana. Majina ni Joseph Rotich, mimi ni mwalimu na mimi najua umuhimu wa masaa, siwezi endelea zaidi ya hapo. Mbarikiwe. Nani ameona gavana mwenye anatembea hapa? Ndio huyu.